Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Pashaki TV, leo katika kipindi cha maisha na siasa niko na wageni ambao nimeambatana nao. Nipo na ndugu yangu Frederick Gidano, lakini pia nipo na ndugu Geoffrey Mbaze, karibu sana. Upande wangu wa kushoto nipo na ndugu Brighton Fortunatus Kafita. Ungana pamoja nasi tangia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Katika kipindi chetu leo tumekuja kuzungumza na kutathmini mchakato wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao ulianza tarehe 28 mwezi wa 6 na kutamatika tarehe 2 mwezi wa 7. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Amos Makalla ambaye ni mwenezi wa chama hicho, amekuja na kutuonyesha kwamba kwa upande wa wabunge wamechukua watiania 5475, lakini kati ya hao 3585 ni upande wa bara na 524 upande wa Zanzibar, ambao inaleta jumla kuu ya watiania wa majimbo 409, ambapo kati yao 223 ni wanawake. Lakini upande wa makundi maalum tumeangalia umoja wa wazazi umetoa watiania 55 na upande wa bara na wanne kutokea upande wa Zanzibar. Lakini umoja wa vijana umetoa 161, kwa maana ya kwamba 154 kutokea upande wa Tanzania bara na 7 kutokea upande wa Zanzibar. Lakini umoja wa wanawake wamechukua fomu na kurejesha 623, ambapo kati yao ni watu 91 ambao wanawakilisha makundi maalum. Hiyo ina taswira kubwa ambao tutakuja kuzungumza tangia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana. Tuanze na ndugu yangu Geoffrey Mbaze. Tumeangalia uchukuaji wa fomu ambapo kwa upande wa wabunge tunazungumzia wabunge tu, hatujagusia madiwani kutoka kwenye kata 3960. Upande wa wabunge kutoka watiania waliojitokeza 5475. Hii ina maana gani ushirikishaji? Tuzungumze upande wa washiriki walioshiriki pale hivi, lakini tugusie hiyo ina mtazamo gani wingi wa kundi hilo. Karibu sana.
Naam, asante ndugu mchambuzi wa mambo ya siasa.
Karibu.
Kwanza nichukue fursa hii kusema kwamba demokrasia ya Tanzania na ushirikishwaji wa makundi yote maalum hii inaashiria ukuaji na ukomavu wa demokrasia. Lakini pia tutazame kwa uketo wake, kuwepo kwa wingi wanawake kuchukua na kuonesha hari ya kushiriki katika hizi nyadhifa za siasa, vijana kadhalika tumeona idadi yao ni 161, lakini pia watu wenye ulemavu zaidi ya 91 wakiwakilisha wale walemavu. Hii inaashiria kwamba makundi yote maalum katika taifa letu yanashirikishwa, pia yanapewa nafasi kushiriki katika hizi duru za kisiasa. Tunawapeni kongole hasa vijana ambao wanaonesha hari yao katika kuonesha nia ya kujenga taifa lao. Lakini pia tuwapongeze sana wanawake zaidi ya 600 na wote wameonesha kwamba wapo tayari kuonesha mchango wao, kuonesha uwezo wao, kuonesha pia nia yao thabiti katika kujenga taifa ambalo linashirikisha na kuonesha usawa katika jinsia zote bila ubaguzi. Lakini vile vile tukiwatazama hawa 91 ambao wanawakilisha walemavu, pia hii inaashiria ukomavu wa siasa zetu, demokrasia na taswira iliyo mufti kwa wengi. Kwa hiyo hawa walemavu ama haya makundi maalum pia yanaonesha mchango wao, maoni yao na pia udhubutu wao katika kuchagiza maendeleo ya kisiasa, kiuchumi, kijamii kadhalika kwa wengi, ili kujenga taifa bora, taifa imara na taifa ambalo kwalo wao wajao watazidi kuyaenzi hayo yaliyo mema na yaliyo bora. Asante ndugu mtangazaji. Naam.
Asante sana, nimefurahi sana kuguswa na namna ulivyozungumzia ushiriki wa makundi tofauti tofauti. Tumeangalia makundi ya wasanii wameshiriki, tunawapongeza. Kundi la vijana, kuna kijana alikuwa kidato cha tatu amejitokeza, tunashukuru sana, ametuwakilisha vyema. Lakini tumeona makundi maalum yenye mahitaji maalum, hiyo yote umeizungumzia vizuri, nashukuru sana. Lakini baada ya kuangalia kwamba tumekuwa na washiriki wengi sana ambao wamejitokeza kutia nia za kugombea katika nafasi ya ubunge, kuna changamoto mbali na hiyo tumeangalia kwamba kiongozi wetu pendwa aliyekuwa waziri mkuu ndugu Kassim Majaliwa ametangaza kutotia nia katika uchaguzi huu. Huku ndugu yangu Brighton Kafita, hiyo ina taswira gani katika masuala ya kisiasa? Lakini wewe unaizungumziaje kwamba tumeangalia kuna viongozi ambao tulikuwa tunawategemea watachukua fomu lakini hawajachukua. Hiyo ina taswira nzuri kwetu vijana, ina taswira gani kwa upande wetu? Karibu sana.
Asante.
Ndugu mtangazaji, kwanza niseme asante, lakini jambo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kuchukua fomu ilikuwa ni nje kabisa ya matarajio ya wananchi. Lakini hapa kuna funzo kubwa ambalo tunajifunza kwa sababu watu walikuwa wanategemea waziri mkuu ataendelea kuchukua fomu, ataendelea kugombea labda kwa mwaka huu 2025 lakini na 2030. Hii inatupa funzo kwamba ni lazima tutambue kwamba hata yeye waziri mkuu ni mwanademokrasia mzuri sana, na hii inatuonesha kwamba yeye si mfuasi, kwa sababu kuna pointi ambazo sasa kitaalamu kwa lugha za wenzetu huwa wanasema manipulation of time limit. Sasa viongozi wengi wa Afrika tumekuwa na hizo kasumba. Kwa mfano nikisema nitoe mfano mzuri, tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 1986 Yoweri Kaguta Museveni pale Uganda alichukua nchi. Sasa hivi ni miaka 39 toka kuchukua nchi, lakini ukienda ukazungumzia masuala mazima ya yeye kuachia nchi, sasa hivi atakwambia bado ni kijana. Sasa bado ukirudi Rwanda tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2000 Rais Kagame alichukua nchi. Sasa hivi inaenda ni miaka 25 sasa. Sasa kwa waziri mkuu wa Tanzania ameonesha kabisa kwamba ana demokrasia iliyo thabiti, yani demokrasia kwake si masuala ya nadharia, ni mambo ya vitendo, kwamba unavyozungumzia manipulation of time limit kwake si kitu cha msingi. Na hii anaonesha kwamba kuna haja kubwa ya sisi vijana ambao tunatazamia kuja kuwa viongozi, ni lazima tuzingatie principle of democracy, tuzingatie misingi ya demokrasia, kwamba kuna wakati hata kama wananchi bado wanakuhitaji, lakini wewe unaona umesevu inatosha, na mwisho wa siku kama utaendelea utaharibu, ni lazima uachie. Tukikumbuka speech ya Professor PLO Lumumba anasema a good dancer must know when to leave the stage. Kwa hiyo kwa sisi wa Tanzania na vijana ambao tumejifunza ni kwamba kiongozi ni lazima ujue wakati, nyakati, kwamba huu ni muda wangu wa kuongoza, lakini kuna muda ukifika ni lazima uache. Nimalizie tu kwa kusema kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba ujana ni sia njema na bongo kali, akiwa anamaanisha nini? Wakati wa ujana, kwa sababu unakuwa bado una nguvu, unaweza kufikiria sana, ndio wakati ambao wewe inabidi upewe nyadhifa, lakini wewe mwenyewe ujipambanue ili ulitumikie taifa lako vizuri. Nadhani ni wakati ambao Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameona ni wakati wa kuwaachia vijana na wao waweze kuonesha namna ya kuongoza. Kwa hiyo ni jambo zuri la kidemokrasia, nampa kongole.
Nashukuru sana, mawazo kuntu sana, naamini mtazamaji atafurahi sana. Lakini ndugu mtazamaji, wakati hayo yote yanaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, tumeona kumekuwa na vuguvugu la upande wa pili wakitaka kupotosha umma juu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka huu. Nipo na ndugu yangu Fredrick Gidana anaenda kuizungumzia. Ndugu yangu Fredrick, tumeangalia kina Mange Kimambi, Sativa na wengine wengi ambao wametaka kuipotosha jamii. Wewe unazungumziaje swala hilo? Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Ndio ndugu mtangazaji, kwanza awali ya yote nipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia uzima mpaka sasa. Ndio, ni kweli unachosema kwamba upande wa pili kuna baadhi ya wapinzani ambao wameendelea kuzusha propaganda ya kutaka kuzuia uchaguzi, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo inaendeshwa kwa misingi ya demokrasia, na misingi hiyo itaendelea kuishi kwa sababu hakuna vithibitisho vya moja kwa moja ambavyo vinaonyesha moja kwa moja ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chama kimoja cha pinzani kinaweza kwenda kuzuia uchaguzi pasipo kuwa na vithibitisho ambavyo vinatambulika kitaifa. Lakini pia tutambue ya kwamba Tanzania ni nchi ambayo imejengewa misingi ya amani toka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka leo hii tumeendelea kuishi amani hii, na pia hao watu ambao wanahitaji kwamba kuna vyama pinzani ambavyo wanasema kwamba wanataka mabadiliko ya katiba. Katiba hii haikutungwa jana, haikutungwa juzi, ni katiba 1977 imeendelea kufanyiwa marekebisho madogo madogo, na wapinzani hawakuanza leo, wameanza mwaka 1992. Hivyo ninachowaomba Watanzania ya kwamba wapuuze propaganda hii ya kutaka kukwamisha uchaguzi huu mkuu wa 2025 2030, kwa sababu Tanzania tunaishi katika misingi ya demokrasia na pia Tanzania hatuna taifa lingine tofauti na Tanzania. Tanzania ni moja na tutaendelea kuipenda na kuienzi amani ambayo ipo ndani ya taifa. Lakini pia tumeona mara nyingi ya kwamba wengi wanaochochea maandamano na kupinga uchaguzi ni watu ambao hawapo hata ndani ya taifa hili. Wengi ambao wanaongoza maandamano ni watu ambao tayari wana makazi na uraia wa nchi tofauti na Tanzania. Hii inaonyesha ya kwamba ni watu ambao wameona kwamba nchi hii imeendelea kudumu katika misingi ya amani kwa muda mrefu. Leo hii wanataka wavunje amani hii na kuendelea kuona Tanzania ikiingia katika machafuko ya kisiasa. Labda nipende kumalizia ya kwamba upinzani usiokuwa makini unaweza kufanya siasa kudorora na kuleta uchochezi ndani ya taifa. Asante.
Asante kwa mtazamo wako na maoni yako kuhusiana na jambo linaloendelea. Ndugu mtazamaji wa Pashaki TV, hatimaye tumeona na kujifunza mengi sana kutoka kwa hawa wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Ndugu mtazamaji, tumemsikia ndugu Fredi Gidani, lakini tunasikiliza wengine wote tangia mwanzo mpaka mwisho. Nikwambie kwamba kwa mtazamo huu na fikra hizi ambazo zimejengeka mahali hapa, hakuna haja ya kususia uchaguzi huu. Ni mwaka wa kutiki, ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi, na tumeangalia kwamba kulingana na uchukuaji wa fomu zote ngazi ya ubunge na udiwani, chama kimeingiza mapato bilioni 2.7 kulingana na ripoti ya Amos Makalla. Lakini tumeangalia kwamba kuna makadirio ya watu 15,000 kutoka kwenye kata 3960 ambazo ziko Tanzania kwamba atakuja kuchukua. Kwa hiyo ina maana kuna idadi kubwa sana ya watu wamejiandaa kushiriki uchaguzi huo. Kwa hiyo hakuna haja kwa maoni yangu, hakuna haja ya kususia.